Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
E bwana mfuatiliaji wa King Po TV, tumetumbukia ndani kabisa mitaa fulani hivi amazing sana cool, yani tumeweza kukutana na brother hapa na pia kuna mengi ambayo tutakwenda kuzungumza naye. Ishu kubwa ya sasa ambayo na trend kiukweli ni masuala ya vifurushi vya data. Watanzania wanalalamika. Sasa tukiwa kama King Po na tukasema sio mbaya wana King Po TV tuweze kutimba maeneo, tuweze kukusanya zile watu wanasemaje na maoni gani. Kwa hiyo moja kati ya wadau wakubwa wa King Po TV tumeweza kukutana nao na tutakwenda kuzungumza naye. Mambo vipi brother?
Mambo poa.
Harakati zinasemaje?
Harakati fresh, zinaendelea vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, kwanza kabisa nataka nikuulize wewe ni mtumiaji mkubwa wa simu na huwa unaitumia katika mazingira yapi?
Ya, natumia.
Yaani nazungumzia katika upande fulani vile matumizi yako hasa makubwa yako katika upande gani?
Huwa mimi natumia sana masuala ya mitandao ya kijamii kwa sababu biashara zangu nyingi sana kupitia mtandao.
Okay, moja ya biashara yako unadhani kwamba imeweza kutusua ama kufanikiwa kupitia mitandao ya kijamii?
Asilimia kubwa sana. Kubwa kubwa sana ime improve, lakini ile swala nililosikia juzi jana nimeumia sana moyoni, unajua. Yaani kuna vitu fulani ambavyo vitapungua sana kwangu, sana kwangu.
Okay, sawa. Tumeweza kupata taarifa kama ambavyo umeweza kuzipata naye mapema kabisa. Wewe kama mfanyabiashara, mjasiriamali, naweza nikazungumzia hivi, na hasa biashara yako umesema kwamba inategemea mitandao. Kwanza kabisa, taarifa za ongezeko kubwa la vifurushi vya data ulipokea vipi?
Nimelipokea lakini nimeumia sana. Unajua kitu ambacho kinakuja ghafla ambacho hujui kinataka kupiga usoni, mguuni, moyoni, ukaanguka nalo. Kwa hiyo lazima nipokee kwa masikitiko makubwa sana kwa sababu kwanza nitakuwa nimeingia hasara kubwa sana. Unajua mimi naishi kwa kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo sasa kusema watu wekee gharama kubwa juu zaidi, sisi tutakufa njaa hali ya chini. Unajua kwa sababu sisi tunaishi kwa kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo sasa hii gharama iliyokuja kubwa zaidi, yani mpaka nachanganyikiwa sio nifanyaje yani. Yaani sijui nifanyaje mpaka nachanganyikiwa yani.
Okay, sisi Watanzania ambao tunaishi katika mazingira fulani, nadhani tunajiita kwa lugha nyepesi tunajiita Watanzania wanyonge, ambao tunaona Dr. hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli aliweza kututetea zaidi na zaidi na zaidi. Kwa upande wako wewe, hizi siku mbili tatu ambazo zimeweza kuhappen mara baada ya ongezeko kubwa la vifurushi vya data, asilimia ngapi zimeweza kupungua katika mapato yako ya kila siku?
Mimi asilimia 20 na ishapungua sana kwa sababu mimi nilikuwa nikiamka asubuhi mpaka jioni sikosi hela ya kula, kuisha, kumeke kila kitu. Lakini sasa hivi napata hela ya kula. Yaani siku hizi mbili toka imetokea hilo swala, napata hela ya kula tu kiukweli wa Mungu. Yaani sipati hela ambayo ya kunikidhi mimi maisha yakaendelea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini sasa hivi napata hela ya kula tu naishi basi, lakini sio hela ya kufanya malengo. Ni ngumu sana. Kwa hiyo mimi mpaka sasa, yani mpaka nakaa nachanga nawaza nifanye kitu gani mpaka sasa hivi. Yaani sielewi kwa sababu uongozi ukishaamua hatuna jinsi ya kufanya. Unaelewa? Kwa sababu mamlaka ya mawasiliano Tanzania ameshaamua hatuna jinsi. Unaona vizuri. Kwa sababu kuna watu wengine wameumia la kufanya wana unafanyaje sasa?
Unadhani kwamba huu ndio muda sahihi wa Tanzania kuweza kutafuta mbinu mbadala ya kuweza kukidhi mahitaji yao?
Lakini mimi nahisi kitu kimoja, lakini hilo wazo langu mimi sio la serikali. Nahisi kitu hichi kimoja. Kwa sababu gani? Asilimia kubwa wengi wako kwenye mitandao ya kijamii. Kuna watu wenye akili na kuna watu wasiokuwa na akili. Tuliona katika masala ya wakati tunapiga kura, masala ya nini ya siasa, kwa kupiga kura, mitandao ilizimwa kwa muda maalum kwa sababu unajua kabisa kuna watu watakaa watachafua serikali, kuna watu watakaa watachafua vyama, kuna watu wapo special kwa sababu kuchochea nini maandamano ambayo yasiyokuwa na msingi. Kwa hiyo labda mtu akamposti labda kiongozi mkubwa akamweka kichwa cha ajabu hapo chini akaandika maneno ajabu. Kwa mimi nahisi kwa akili yangu mimi inavyonituma, nahisi kwa asilimia kubwa wamefanya hivyo kwa sababu kupunguza, kuna watu ambao wako mtandaoni hawana kazi za kufanya, kwa kazi nini kuchafua wa viongozi wakubwa. Lakini sasa upande wa pili pia wanatumiza sisi, kwa sababu kuna watu wengine sisi tunatumia mitandao vizuri katika kufanya biashara. Kwa hiyo sasa tulikuwa tunaomba serikali watusaidie hili jambo sisi ambao hali ya chini, kwa sababu hata nakumbuka kauli ya hayati nini Magufuli alisema sisi wanyonge tuonewe, tusikilizwe vizuri, umeona, tuheshimiwe.
Lakini sasa mwisho wa siku tunakuwa sisi tunakandamizwa sana. Kwa hiyo naomba serikali itusaidie jambo la mitandao kupanda kwa bei. Umeona vizuri? Kwa Mtanzania wa kawaida hawezi kuweka 5,000, umeona vizuri, kwa wiki eti angalie awe online, ni ngumu. Kwa mtu anafanya biashara. Madoni hapo wenye hela hawaoni kazi, wanaona ni kawaida. Kwa ile sasa, kwa ile sisi ya chini ambao tunaanza tunafanyaje? Mimi siwezi kuweka 5,000 kwenye MB. Kwa sababu hiyo 5,000 ukiweka ukimpata mke wangu na mke wangu tupike tu tunakula tunashiba. Kwa sisi kwa kwenye 5,000 kwa kati tukaangalia bado tunaperuzi tu, ni ngumu. Kwa mimi naomba serikali tusaidie hili jambo jamani, sisi tunaumia sana, tunaumia sana. Yaani tunateseka sana kwa sababu kwa Mtanzania wa kawaida hali halisi hawezi akakaa akaacha kaka 5,000 ta anaperuzi na angalia vitu vya muhimu. Ni ngumu hata kama mtu anafanya biashara 5,000. Hata mfano labda mimi binafsi labda mimi nafanya Uber. Ona vizuri. Sasa nikifikiria zile gharama za Uber 5,000, labda nimeenda Mwenge 4,000 3,000. Sawa kwa wiki nikatumia, lakini bado inaniumiza mimi kwa siku. Naweka mafuta shilingi ngapi? Nakula shilingi ngapi? Unaona hela kupa hela, kuna mambo kibao ambayo yanaendelea. Kwa hiyo sasa kwa sisi tulikuwa tunaumia wanyonge. Ni ngumu sana. Unaona vizuri.
Okay, unafikiri kwamba wasanii wamefanikiwa vya kutosha? Kwa maana pia tumeweza kuona hakuna aliyejitokeza kuweza kuliongelea hili jambo. Kwa upande wako unalizungumzaje kwa upande wa wasanii?
Unajua wanaambia mtu ukishaona mtu amekaa kimya basi labda amekubali. Kuna mtu mwingine amekaa kimya hajaridhika. Unafikiri sasa mtu anafanyaje? Kwa sababu mtu akishaamua kufanya jambo fulani inabidi uliache. Kwa sababu ukiwa muongeaji sana unaweza ukatafutwa ukatekwa kwa mtihani. Lakini sasa sisi tunawaomba viongozi wetu tuliowachagua, tuliowapigia kura na wasimamizi ambao wanahusika mamlaka ya mawasiliano Tanzania, tunawaomba watusaidie hili jambo. Kwa sababu wasiposaidia hili jambo mwisho wa siku sisi tutasusa wenyewe, mamlaka wenyewe mitandao, unaona mitandao tofauti wataingia hasara. Kwa sababu watakuja kujua watu wengi sasa hivi waingie online kwa sababu bado ni gharama, ni mtihani sana unajua. Kwa hiyo tunaomba kitu kimoja. Tunaomba hili jambo wala tusaidie sisi wa hali ya chini tuingie online tufanye biashara. Sasa wakitokea gharama kama hizi kubwa tutaingia, tutakaa kawaida kama zamani tunaishi tu basi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yeah.
Okay, Mama Samia Suluhu, Mheshimiwa Rais wetu mtukufu kabisa, tumeweza kuona jana kama sikosei, ameweza kuwasili Dar es Salaam. Kama sio jana basi ni juzi of course. Ameweza kuwasili Dar es Salaam. Labda kwa kuongelea kwa upande wake yeye, una lolote lile labda kuweza kumuomba?
Kwanza mimi naomba nimuombe Mheshimiwa Rais, ni rais wetu sasa hivi kwa sababu aliyekuwa hayati, namuomba Mwenyezi Mungu apumzike salama, apunguzie adhabu za kabri. Tunamzungumzia rais ambaye alikuwepo sasa hivi ambao yupo tunaye mama yetu, kwa sababu ni mama yetu ambaye ametuzaa sisi tumboni, ametulea. Unajua mwanamke ni mtu mkubwa sana duniani. Unaona, kwa sababu kama angeamua sisi mwanamke akiamua kufanya unyama, toto tungekuwa tushakufa sasa hivi angetutoa. Lakini mwanamke ni muhimu duniani, mama ni mama. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu, tunaomba aongee na viongozi ambao wakubwa ambao wanahusika mamlaka ya chini, atusaidie sisi kupunguzia gharama. Lakini tunaomba sasa mawakilishi wa waziri waongee na waziri, wasikilize wale watu wa hali ya chini. Unaona vizuri, kwa sababu kutokana na hali ngumu, kwa sababu kuna watu wengine kumfuata private waziri ni ngumu, watu waoni. Unaelewa vizuri. Hatuweza, mimi binafsi siwezi kumwona waziri. Lakini sasa kuna watu ambao wanasimamia wasaidizi, hawasikilizi watu wa hali ya chini, ni ngumu. Tunafanyaje unavyofikiri? Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, tunaomba tu uliotoa waziri wako ni mzuri, nimeupenda, umeutengua vizuri na umeweka sawa. Kwa mimi naomba kitu kimoja, hawa mawaziri ambao uliowateua wakakaa sawa, tunaomba basi watufanyie sisi kazi watu wa hali ya chini. Watume wajumbe wao watufanyie kazi, jambo liende. Ona vile sisi lakini sisi binafsi raia wa chini wa kawaida, mama yetu tunampenda, rais wetu tunampenda kwa sababu ameanza kazi, tumeona akashamtumbua mtu wa bandarini bana. Tumeona. Kwa hiyo ni mama ambaye anathubutu, rais wetu anathubutu, haogopi. Sasa sisi tunataka rais ambaye alikuwa bora 2020, 2021 na kuendelea. Unaona vizuri. Sasa huyu ndio rais tunataka bora kwa sababu unaweza alikuwa anafanya Mheshimiwa hayati Magufuli ndio anafanya mama yetu. Unaona vizuri. Kwa sababu yeye kabla ya kuwa rais alikuwa makamu wa rais. Na hisi mambo alikuwa anaona alikuwa anayafanya mwisho wa siku. Unaona vizuri. Kwa hiyo tunaomba sana mama yetu, rais wetu, tunaomba tusaidie hili jambo na viongozi ambao wanahusika mamlaka haya watusaidie. Gharama imekuwa kubwa sana, kubwa sana. Mpaka sisi tunanyanyasika, tunaomba sana. Hatuna uwezo wa kuwa force ila tunawaomba inshallah. Yeah.
Okay, mfuatiliaji wa King Po TV, natumaini mpaka hapo utakuwa umeweza kuyapata. Basi usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Dondosha komenti zako kama una maoni yoyote, tutaenda poa kabisa. Na hii ni King Po TV.
The best quality.